Ati mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, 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 Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa. Oh, chu chu chu. Ah, ni najua nyinyi mnanichanganyanga nina kuja tukaa hapa hivi.
Chantal.
Nasemaje? Mwenzako uko wapi?
Okonde.
Oh, ako na Ema huko?
Mm.
Nichapie sasa niambie. Nimewakawia. Ati niliambiwa mnakuwa vichwa ngumu kwa nini? Ama ni kuambiwa tu stori za uongo?
Eh.
Nyinyi mko tu sawa?
Mm.
Ah, niliambiwa mmeanza kudharau Emma. Muonyesha madharau, sijui ni kwa nini.
Kama ni mama kwambie hiyo ni uongo, ungeuliza pia kina auntie.
Hmm?
Ungeuliza pia kina auntie.
Nanti.
Mm.
Okay, mi nataka mko watu wazuri, msikuwe kama mama yenu. Unajua so tulionyesha kila kitu yenye mama yenu anafanya.
Eh.
Kwanza who am I talking to?
Chantal.
Oh, Chantel.
Mm.
Kwanza niliambia Chantel ndo ako na mambo mengi kwa kichwa.
Hapana.
Hmm? Unajua niliambia hata Emma, eh? Asijaribu kuwaguza, asijaribu kuwachapa. Sidhani kama anawachapa, nadhani kama kuna kitu anawanyima. Kuna kitu anawanyima kweli?
Hapana.
Ya, nilimwambia asijaribu kuwaguza.
Lakini anatupeanga kazi mingi.
Kazi ni lazima ufanye. Sasa utakaa tu wengine wakifanya kazi. Eh?
Hapana.
Sasa tuseme kama sahii niamue kuanza kuwachapa. Hiyo itakuwa mzuri kweli?
Hapana.
Si unakaa tu fiti, mnafunza vizuri, sahii wote wamefunga pia mmefunga na watoto wenzenu. Nyinyi naye mlikuwa mnasoma home, ni kaa tu bado mlikuwa mmefunga. Hiyo pesa yote tunalipa hao walimu wanakuja, hao walimu private. Unajua mahali tunatoa?
Hapana.
Hmm? Sasa mbona mko vichwa ngumu basi? Hmm?
Hapana, ni venye tu tulikuwa tunamwambia kazi ni mingi.
Kama mnawaambia kazi mingi alafu mnampiga. Mimi ndio unang'ang'ana, kuna watu wengine wako Mombasa nafaa kuwatoa huko. By leo ama kesho nafaa kuwa nimerudi huko. Kuchukua watoto wengine na hiyo pesa sina. Inabidi tena nianze kutafuta vile nitapata pesa ya kutoa watoto wengine huko. Watoto wakiletwa unasema watoto wengine wameletwa, oh, mtakuwa na kazi mingi. Kazi gani mnakuwa nayo mingi?
Watoto wanasumbuanga.
Hmm?
Wanasumbuanga.
Si mtoto lazima asumbue ni juu ni mdogo.
Sasa hatusumbui na pia kuna kazi zingine maana tuachianga. Hutaki kusikia tunasema kazi mingi.
Hebu fanya hivyo, hebu enda uniletee, enda ambia auntie yenu ako hapo chini.
Eh.
Enda umwambie akupatie hiyo simu nilimpatia nishike. Mwambie akupatie uniletee. Kwani kunaenda aje huku? Mungu Baba, what is this? But I know kila kitu itaend tu, itaend, kila kitu itaend, kila kitu inakuwa na mwisho wake. Everything has a reason to. Niliacha kama
Ndi.
mimi nakwambia mimi nang'ang'ana na nyinyi, lakini sasa nyinyi mnaanza kujifanya vichwa ngumu. Sijui ni kwa nini. Hamfai kuwa vichwa ngumu. Mnafaa mnasikiza everyone mwenye ako around you, sawa? Fanya hivi. Kuna juice yangu fulani sijui niliweka wapi. Ile ya Monster.
Nikwende.
Sijui ni utaniendea.
Chini.
Ndio niletee. Niletee alafu sijui utaleta na nini? Leta tu, leta tu. Sijui watoto ndo wafanya aje watoto. Ama niwapeane, nipeane huyu mwenye anasumbua juu. Manze nimechoka na mambo ya huyu mtu huyu. Sijui nimpeane tu ama nimuuze. Nimuuzie mama baba yake huko, hawa watu wanauzianga na watoto kama hawa hata wanafaa kuuzwa tu. Mtoto unamweka vizuri anasumbua. Mtoto unamweka vizuri anasumbua. Wengine hawana shukrani huku nje. Watoto hawana shukrani huku nje. Taniwekea tu hapo usini. Acha tu ikae hapa. Usiniwekee kwanza.
Na siku.
Nakwambia nimechoka. Eh?
Siku.
Nikunywa aje? Ah, sitaki kunywa saa hii. Kidogo nakuja.
Cheki, fanya hivi. Acha tunaika hapa. Ama ulikuwa unataka?
Nikuweke kwa glasi kwe ni baridi. Fanye kikwe.
Ah, mimi nataka kutulia kidogo. Nataka kupumzika kidogo.
Acha nikuweke kwa glasi.
Hmm?
Nikuweke kwa glasi.
Ah, unaweza enda tu utulie huko. Enda tu nini huko.
Nishafungua.
Ah, si nimekwambia usiweke sahi.
Nishafungua. Acha tu niweke.
Eh? Ati? Sasa mbona? Ngoja kwanza.
Unasemanga utakangi vitu baridi.
Sasa acha vikae hapo vikipopoa basi. Lakini sikuwa nataka kunywa saa hii.
Ilikuwa baridi na
Sasa unajua na hii ni kama sasa unaniambia nikunywe badala hii nini.
pumzika kitambo hivyo, kitambo ikuwe warm utakuwa ushapumzika kidogo.
Okay, ni sawa wewe enda.
Sawa.
Yaani pumzika sana. Unajua jioni nilikuwa nataka kutoka niende huko. Niende pale kuchukua vitu wengine.
Sawa.
Mwambie mama nimepumzika hapa. Lakini sasa hii kitu ungemwaga saa hii.
Unasemanga utakangi baridi.
Zenye hata haiko. Watoto wameenda wapi tena? Mtoto naye nilimwambia asiniwekee kitu. Hata kama nilikuwa nimemuitisha, bado ni baridi. Ama niachane nayo. Niachane nayo, nimuite akunywe. Pia akunywangi Monster. Acha Emilia atakunywa hiyo. Emilia anakuja kunywa.
Bado hujakunywa juice?
Ah, sisikii kunywa, sisikii poa.
Na vile akina Emma anakuambianga vitu za uongo unaamini, na mimi nakwambia ukunywe juice hutaki. Na vile nimekimbia nikiendea.
Hmm?
Nimekimbia nikiendea.
So,
Kunywa tu, ishakuwa warm.
eh?
Kunywa.
Ni lazima nikunywe.
Ishakuwa warm, eh. Kunywa.
Fanya hivi, mimi niko nafikiria nikupatie ukunywe juu. Nasikia tu niko full.
Hapana. Hapana, mimi niko sawa.
Eh?
Niko sawa, sitaki juice.
Sasa unataka nikunywe ndio ati unasema sifanyangi vitu umeniambia.
Na vile nikiendea juice nilikuwa nakimbia juu yako na tena hutaki kuikunywa, kunywa.
Fanya hivi. Fanya hivi. Nipatie hapo glass ya pink nimwage ukunywe hii. Mimi nikunywe hii hapa, si ndio? Tugawane hivi.
Ah, mimi niko sawa.
Eh?
Sitaki juice. Wewe kunywa tu.
Lakini mimi nimekwambia jaribu tu kuwa mtoto mzuri. Juu unajua pale tumekuta ndio mbali kuliko mahali penye tunaenda. Na pia mahali tunaenda si hapa. Si hapa karibu, sawa?
Eh.
Najaribu na kuwa tu mtoto mzuri. At least kuwa kama sister yako. Na sister yako ananga mambo mengi. Eh? Unataka ifike wakati niseme wote leo hapa tuache tubaki na sister yako. Eh?
Kunywa.
Hmm?
So unakunywa kitu baridi?
Unataka nikunywe gani? Hii.
Ile.
Si the same tu.
Hii ni baridi.
They are the same.
Hapana.
Phew. Niko na povu mingi. Mbona iko na povu mingi hivyo?
Sijui. Hiyo pia iko na povu, ni vile huwezi ona.
Iko ndani. Ama zimebadilishwa?
Aje?
Nasema zimebadilishwa zikaekwa povu mingi.
Eh.
Ni kama iko imeanza kuwekwa flavor iko ndani tofauti. Hmm?
Ni ile ile tu.
Haya, nakuja. Ngoja hapo nakuja.
Sijui ni kizunguzungu, sijui ni nini.
Si ulikuwa unasema umechoka, maybe ni kuchoka.
Si kawaida.
Choka.
Ama juu ya njaa.
Maybe. Acha nikuachie upumzike.
Hmm?
Pumzika.
Sawa. Enda ambia Emily ni kama siko poa.
Ah?
Mwambie tu nimetulia kwa nyumba, sawa?
Sawa.
Hey. Hey. Hey.
Babu, ndio hii kazi ulikuwa unaniambia nifanye nimemaliza.
Umefanya vizuri sana.
Wewe kufa wewe.
Umefanya vizuri sana. Unajua mambo imekuwa magumu sana. Nimekuwa nikisumbukana sana na hawa watu na sasa wamepatikana kwa sababu mambo yao ni fupi. Niliwaambia tu mambo itaenda polepole. Sasa unaonaje? Sasa tutaanza fanya namna gani? Hmm? Unaonaje? Kwa sababu
Naona niko sawa. Hadi juu hadi hao ndo walitoka walituseparatisha mimi na sisi na nyinyi.
Sasa unajua hata mimi nimepitia mambo mengi, nimepitia shida mingi sana, na tangu kuanzia wameniwinda, wamenifanya mambo yote, wamenipeleka katika zile nini zao, zile cells zao za kuangamiza watu.
Lakini wakawa wananiwacha tu, wakaniwacha tu mpaka saa hii hata mimi nashindwa sasa. Ningefanyaje? Hata kuna wakati ambapo pia tumefanya wamenifanyia mambo maajabu, hata kunifanya mambo ya kutaka kuniua kabisa kabisa kabisa. Lakini mi babu yako ni mtu ambaye najua mambo vile tunafanya. Sasa wakati tumefanya na ule mwingine ako wapi? Kuna ule mwingine ako?
Ako na Emily. Huyo ndo siku hizi Emily amemblackmail hadi hataki kusikia yenye namwambia.
Ako nini? Mm.
Eh.
Na sasa ni kwa nini wanafanya hivi? Wanakutenganisha nyinyi pamoja, na mimi nataka nyinyi wote wawili twende pamoja. Kuna shida gani?
Emily ndo anamwambianga hizo vitu zote. Hadi mimi venye uliambia Edu, venye ulipea Edu simu anipe, yeye ndo alienda akaambia tena Emily.
Mm. Mm. Eh.
Sister yangu ndo alienda akaambia tena Emily ati niko na simu.
Mm. Mm.
Akaambia pia vitu vile Edu tunatokana naye kuja kukuona, akasema.
Mm. Mm. Unajua Emily tumekuwa naye kwa muda mrefu, tumeshughulika naye na mambo mengi sana. Na tumekuwa tukifanya mambo yetu tukiwa pamoja na yeye, na tukiwa, kwa sababu nilimsomesha tangu akiwa mdogo mpaka amekuwa mkubwa. Nimekuja tu hapa katikati ndio mambo imeanza kubadilika, moja, mbili, tatu, akaungana na magrupu zingine zinaitwa wakina Dangulo, wakina sijui Steve, wakina Solo na mtu mwingine alikuwa anaitwa DCI. Wamenitesa, wamenitesa kunitesa. Wamenitesa hata mpaka kuna siku ambapo pia hawakunitakia, wakanikimbiza kwa siku ingine na Mungu akanisaidia nikaponyoka. Na nimekuwa na shida sana. Na huyu mmempataje leo?
Si amekuja kutuona, ananiambia vitu za ujinga, sijui ati nifanye nini, mimi ni kichwa ngumu. Sasa mimi nikaona juu ananibo, acha tu nimalizie hiyo kazi leo.
Na nani alikuelezea hiyo mambo yote ya kumalizia? Nani alikupatia hiyo siri ya kumalizia? Unajua mambo zingine pia inafaa ujue. Huyu mtu ndio hatari sana kwa hao watu wote. Huyu mtu ndiye alikuwa hatari sana. Anaitwa Dangulo.
Yeah.
Mbaya sana, mbaya sana. Yeye ndiye alikuwa akiniset akuni wewe sijui wewe mzee, sijui tuambie, sijui huyo nani, sijui nani, mpaka akafanya sisi tukawa kama mambo magumu sana. Mimi ujue mimi ni babu yako na nimetaka sana watoto nyinyi ambao ni wajukuu wangu msipotee. Na mimi nataka tuende na nyinyi, tukae na nyinyi, tuishi na nyinyi vizuri, tuachane na hao watu. Na hao watu mimi nakwambia tutakuwa tunawamaliza mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine.
Eh.
Kwa sababu ya hiyo mambo wametutenda. Mambo mengi sana. Na nje Nigeria kwa.
Si ako na Emily.
Na sasa Emily huyu alimeenda kumficha wapi?
Si ndo nakwambia babu, siku hizi Emily amefanya Njeri ni kichwa ngumu, ukimwambia kitu hataki kufanya.
Mm.
Hadi ile siku ukipiganga simu, nikisema ukiniambia ati nipe Njeri aongee, alikataa.
Yeah. Okay. Mm.
Alikataa.
Sasa na tutamfanyaje sasa? Mimi nataka kwenda. Unajua hii sasa mambo itakuwa mbaya. Hii sasa hali imekuwa mbaya. Ukiona hapa sasa tunaweza shikwa wakati huu. Hawa watu ni wengi, si mmoja, ni wengi. Si mmoja, ni wengi, ni wengi sana. Ni wengi. Wewe ndio hujawajua, mimi ndio nawajua. Hata kufika mahali nilizikwa nikiwa hai. Nikasukumwa mpaka kwa shimo nikazikwa kabisa. Tena Mungu akanisaidia kwa sababu mimi unajua mimi ni mzee, ni mimi babu yako. Hizo ni siri zangu. Si siri wewe unaweza jua, wewe ni mtoto mdogo huwezi fikia hizo siri. Mimi nikajifanya, unajua sisi wazee tunajua vile tunajifanya. Ile kitamaduni yetu ya nyumbani. Na mimi nataka pia na mimi nikupeleke huko. Na wewe pia upitie hiyo ndio wasiwe wakikufatafata sana. Na ndio mambo iwe mzuri na ndio tuishi vizuri.
Eh.
Sasa hii mambo zingine tuachane nazo, na hawa watu hawawezi kukatisha mambo yangu. Unaona wamefanya mambo mengi imeharibika. Imefanya mambo mengi imeharibika. Emily nilikuwa nampenda, Emily alikuwa sijui kwa nini wamewatenganisha tena namna hivi.
Hata sijui, na tukiuliza, nilikuwa nauliza Emily.
Mm.
Kwanza Emily nilikuwa namkalisha namwambia, ako wapi babu Amos?
Mm.
Mama ako wapi? Aniambii.
Mm.
Aniambii.
Mm.
Na yeye ndio hizo siku zote kumbe ndo alikuwa anawawinda.
Mimi babu yako hata kama alikuambia mimi, si unajua sana sana hata sikukwanga natakanga nijulikane jina langu sana. Na hata sijui kwa nini alianza kuongea hivyo. Na ni kwa vile tu sasa unajua yeye tumekaa na yeye amejua majina zangu zote. Kweli mimi ndio babu yenu Baba Amos, Na saa ingine nilikuwa nikitembea napata mkiwa tudogo tudogo, hamuko kama mnanielewa sana, lakini sasa hii imekuwa wakubwa na wewe mnaweza sasa elewa kile mambo inaendelea. Na kwa hivyo tunaweza kufanyaje sasa? Kwa sababu huyo mwingine mimi nataka tuende
Si twende ongeleshe Milisi tuende sasa.
Na
Na asijue kuhusu Dangulo.
Asihusu asijue. Na wewe ni mwerevu, nani alikwambia hawa watu ni wanatuwinda?
Mimi ni vile nilikuwa nauliza penye mko wewe na mama na waniambia, mimi nikajua watu ni wabaya.
Kwa sababu mimi wakati nilikuwa nawapigia simu, mlikuwa mnajua kweli ni nani na nani anatutafuta kweli? Hamkuwa mnajua. Lakini na wewe kweli unaweza kuwa mtu mzuri wa kuchunguza maneno. Kwa sababu hawa wako si grupu moja. Ni wengi, ni wengi. Wengine hata ni wakora, wanatembea na mapanga wengine. Hata wengine wanatembea na mabibilia. Hata wanaenda kuomba, ati kumbe huko kuomba ni kwenda kupanga mipango za kunimaliza. Na pamoja na mama yako watumalize na kila mtu yote watumalize kabisa. Sasa sijui tu unajua hata hapa mimi nimeanza huyu wacha aishe na bado tutamaliza wengine mmoja baada ya mwingine. Ndio tumalize wote kabisa, tuwaondoe katika hii mpangilio wa kututafuta na kutuharibia mambo zetu. Wacha tuone, wacha tutafute mahali Jerry yako, tuone kama tunaweza mpata, tutoke wote pamoja tuache Emi pamoja na hiyo grupu yako. Unajua sasa ameungana na hiyo grupu. Ni mtu ambaye sasa hata mimi siwezi kumwamini. Siwezi kumwamini kabisa.
Mimi pia hata siko na muamini.
Hata mimi nimemuogopa sana siku hizi. Wakati niliona hao watu wananifuatia siku nyingine wananiambia, oh, unajua wewe tunakujua kila kitu. Pahali unafanyanga kazi zako, mission zako zote, mahali unafichanga vitu zako, si tunajua zote. No, nawamuuliza mnajuaje? Kumbe ni maneno tu imeenda chini ya maji na mimi sikuwa najua. So tutaweza, wacha tufanye hivi tu. Tutafute mahali Jerry hapo.
Sawa.
Tuone kama tunaweza mpata. Na sasa.
Acha na huyo hapa.
Sasa.